Habari tena za saizi, ndugu mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Yusuf Mohamed ama Dr. Nature. Ni daktari wa tiba ya asili, lakini pia ni daktari wa tiba ya kisasa. Na mimi ni Mtanzania, na kama Mtanzania au kama kijana wa Kitanzania ninatamani sana kuweza kuona nchi yangu inaendelea, kwa sababu hii ndiyo sehemu pekee ambapo mimi, familia yangu, marafiki zangu, watu wote wa karibu wanaishi. Na hii ndio sehemu pekee ambayo mimi natamani kuona ikiendelea zaidi kuliko maeneo mengine. Na katika swala kama hilo, kila mmoja ana nafasi yake. Mimi na nafasi yangu ya kufanya, wewe una nafasi yako ya kufanya, lakini pia viongozi wetu wa nchi na viongozi wa serikali, viongozi wa siasa, viongozi wa dini, viongozi wote katika nafasi tofauti tofauti, kila mmoja ana nafasi yake ya kufanya. Kwa hiyo hakuna haja ya kusubiri mtu fulani afanye kitu fulani ili sisi au mimi au wewe ufanye kitu hicho. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake ya kufanya. Mimi kama mtaalamu wa afya nina nafasi yangu ya kufanya, na kuna vitu viwili ambavyo ninaviona kwamba ni vitu vya muhimu sana ili kufanya sisi tuweze kuendelea. Nchi yoyote ili iweze kuendelea inahitaji kuwa na afya. Inahitaji kuwa na afya. Watu kama ni wagonjwa hawataweza kufanya kazi. Lakini pia mzigo wa magonjwa unaleta mzigo katika bajeti ya serikali, unaleta mzigo katika bajeti za kifamilia. Kumbuka siku ambapo mtu aliugua kwenye familia yako, mambo yalikuwa ni magumu sana. Unaweza ukakopa, ukauza hata mashamba, ukauza hata nyumba ili kuweza kuokoa uhai. Lakini kama kukiwa kuna afya njema, familia inakuwa na furaha, lakini pia kunakuwa na nafasi ya kufanya shughuli za maendeleo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini pia hii inapunguza bajeti na mzigo mkubwa wa bajeti ya kwenye madawa na kwenye kujenga mahospitali makubwa, kununua vifaa na nini katika serikali yetu. Kwa hiyo afya ni jambo la muhimu sana. Na hivyo mimi natumia muda wangu wa kutosha kuweza kutafiti, kujua jinsi gani ambavyo tunaweza tukatibu magonjwa yetu kirahisi kwa kutumia mazingira na vitu vya asili ambavyo vinatuzunguka. Kwa hiyo elimu ya afya ambayo nimeipata chuoni inanisaidia mimi kuweza kujua, kuwa na uelewa mpana wa kitu gani katika asili kinaweza kikatusaidia kuweza kutibu magonjwa yetu kwa muda mrefu, kwa sababu dawa nyingi za kisasa zinasaidia kupunguza dalili na ni chache sana ambazo zinaweza kukusaidia kutibu magonjwa kabisa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tiba ya asili au vitu vya asili, unajua vitu vya asili havianzii kwenye mizizi, vinaanzia kwenye chakula unachokula, vinaanzia kwenye kitu ambacho unaamua kukifanya kuanzia umeamka mpaka unakwenda kulala. Hiyo yote ni tiba ya asili. Yaani hata kabla hujaenda kutafuta mzizi fulani unatibu nini, kabla hujaenda kutafuta majani fulani polini, yanaanzia na kile ambacho umeamua kula asubuhi, yanaanzia na kile ambacho umeamua kula mchana na kile ambacho umeamua kula jioni. Na hiki ni kitu cha muhimu sana kuliko dawa yoyote ile ambayo unaweza ukachagua kuweka mdomoni. Kwa hiyo sisi kama Watanzania lazima tujue kwamba tiba ya asili ipo mikononi mwetu. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoka huko nje akaja na dawa ambayo ni bora sana kuliko kile ambacho tunakifanya kila siku. Lakini tunakubaliana kwamba kuna teknolojia ambazo zinakuwa zinakuja kuweza kutusaidia kujenga afya zetu. Zamani tulikuwa tunatumia magome ya miti, tukaja tukaanza kutumia vidonge, baadaye tukaona kuna magonjwa vidonge haitibu, tukaanza kutumia sindano. Baadaye tukaona kwamba kuna magonjwa ambayo sindano haitibu. Tukaja kutumia mpaka mionzi au upasuaji, tukawa tunazidi kupanda hivyo. Na mpaka sasa hivi kuna tiba ya kupandikiza seli shina kutoka kwenye uroto wa mifupa. Kuna magonjwa kama sickle cell na magonjwa mengine kama hayo ambayo yanahitaji upandikizaji wa seli. Lakini teknolojia inazidi kukua na sasa hivi kuna tiba ya kutumia seli shina ambazo zinatokana na mimea ambayo zinaweza zikafanya kazi vizuri kwa binadamu. Na hii tiba ambayo nimeiona kwamba ndio very current, ambayo lazima sisi kama Watanzania tuweze kuifahamu. Na ni tiba ambayo mimi kwa wagonjwa wangu kadhaa ambao nimewahudumia inafanya kazi haraka na kwa uhakika. Imetokana na mimea, matunda pamoja na mimea mingine kama aloe vera, mimea ile ya kawaida ambayo tunaifahamu. Kwa hiyo seli shina ambazo zimetoka kule zinafanya kazi vizuri sana kama vile ambavyo seli shina za binadamu ambavyo zingeweza kufanya kazi. Japo upandikizaji wa seli shina za binadamu ni process ambayo ni very complicated, ina mambo mengi na ni hatari.
Lakini hii ya seli shina ya mimea nimeona ni rahisi na haina complication nyingi. Kwa hiyo lazima tujifunze hivi vitu. Lazima tujifunze hivi vitu. Tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tuka benefit kutoka kwenye maendeleo ya tiba au maendeleo ya teknolojia katika tiba. Tusibaki tu tumejifungia na unajaribu tu kuona ugonjwa unakusumbua na wewe unaamini kwamba utakufa tu, ni magonjwa ambayo ni haki yako kwa sababu labda ni mzee. Hapana, kwa sababu Mungu ametupatia uwezo wa kujua nini cha kufanya. Ni wewe unatakiwa kuchukua nafasi yako kuweza kujifunza. Na sisi kama wataalamu tuna nafasi yetu ya kufanya. Tunatafiti, tunaangalia, tunasoma kuhakikisha kwamba tunakuletea kitu ambacho kitakusaidia. Kwa hiyo kazi yako ni kufanya kile ambacho unaelekezwa ili uweze kufikia mafanikio mazuri. Kwa hiyo katika swala la tiba ni vizuri sana sisi pia tukajifunza kuendana na teknolojia. Na ishu nyingine ambayo mimi ninaamini ni namba 2 na ya muhimu sana kwa ajili ya kutufanya sisi tuweze kuendelea na tuweze kuwa na maisha mazuri, lazima tuwe na pesa, kwa maana kwamba tufanye kazi ili tuweze kuingiza kipato cha kutosha sisi kuweza kuendesha maisha yetu na kupata mahitaji yote muhimu ambayo tunahitaji. Na katika hili vijana tupo nafasi ya mbele sana, kwa sababu ndio muda wetu sisi wa kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo pamoja na kwamba unatakiwa kufanya kazi, lazima pia uweze kujua unafanya kazi gani ambayo itakutoa vizuri. Lazima ujue uwekeze nguvu zako katika kazi ambayo itakupeleka mbele haraka. Ni kweli kila kazi ni nzuri na kila kazi inatakiwa kuheshimiwa. Lakini unapokuwa unafanya kazi yako, unapokuwa unachagua kufanya kazi fulani, lazima ujue kwamba hii kazi ambayo nimeichagua ni kazi ambayo ina wigo mpana wa wewe kuweza kunufaika. Kwa hiyo ukiangalia vizuri, mimi kwa maoni yangu, kazi katika eneo la tiba bado zipo nyingi. Sio tu zile za kuajiriwa kwamba uajiriwe na serikali au sekta binafsi kwenye hospitali na nini, lakini pia kuna nafasi kubwa ya kuweza kujiajiri kwenye eneo hili la afya. Na kuna namna nyingi za kufanya, lakini pia mimi nitakuonyesha njia ambayo ni rahisi zaidi ya kuweza kufanya, ambayo inaweza ikakutoa wewe kama kijana mwenzangu au wewe kama Mtanzania mwenzangu katika swala hili la tiba. Na hii unaweza ukajiajiri hapa hapa kwenye hii teknolojia mpya ya seli shina, au hii teknolojia mpya ya upandikizaji au ya kutibu magonjwa sugu ambayo yanawasumbua wenzetu. Kwa hiyo ni namna rahisi. Naamini katika wiki hii nitakuwa na semina mbalimbali. Kuna semina moja tutafanya pale Hedaru. Hedaru ipo mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo wakazi wa Hedaru nadhani tutaonana wiki hii, lakini pia kwa wengine tutazidi kuwasiliana na pia tutakuwa nafanya semina zingine online ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kunufaika. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba tukiyasimamia vizuri haya mambo, tukasimamia vizuri afya yetu, kila mmoja akawa balozi mzuri wake mwenyewe na wa familia yake kuweza kujali afya na kuishi vile ambavyo inatakiwa, lakini pia tukafanya kazi kwa bidii kwa kutumia busara nzuri kuchagua kile cha kufanya na kukifanya kwa bidii zote. Ninaamini kwamba tunaweza tukaendelea vizuri na jamii yetu sisi wote kama moja moja, familia na pia kama nchi nzima ya Tanzania, tunaweza tukafika sehemu nzuri sana. Na baada ya muda fulani tutasimama kwa pamoja na kushikana mikono na kusema kwa pamoja tuliweza. Kama ni mgeni kwenye channel yangu, hakikisha kwamba una subscribe, kwa sababu kuna taarifa nyingi muhimu nzuri na masomo ambayo yanaweza yakakufungua akili na wewe pia ukaweza kunufaika na huduma hizi. Mungu akubariki hata wakati mwingine. Bye bye.